Na mkaguzi mkuu wa bajeti za serikali Bi Nancy Gathungu amezuru kaunti ya Kakamega na kukagua miradi kadha wa kadha ya kaunti hiyo na kuwa na kikao na wawakilishi wadi. Gathungu amesema kuwa hatua ya Wizara ya Fedha kuchelewesha mgao wa fedha kwa kaunti ndiyo sababu kuu ya baadhi ya miradi kukwama, akizitaka serikali za kaunti kutafuta njia mbadala ya kukamilisha miradi hiyo. Amesema ataendelea na ziara katika maeneo mbalimbali ili kujionea mwenyewe miradi ambayo iliyojengwa kwa fedha za serikali, pamoja na kuhamasisha wawakilishi wadi kuhusu jukumu lao katika kutathmini matumizi ya fedha na serikali za kaunti.
This one is already there and we already are using it anytime we have functions here. And sometimes it's even converted to other uses, like when His Excellency has programs, sometimes we prefer to set them up at the parking lot the other side.
These are key projects that can help the people of Kakamega. And the size of these projects, it's not just for Kakamega, it's also for the country at large. But the important thing is that these projects need to be completed so that the people can start enjoying those services, especially the hospital. And sports is also equally important. And where the challenges are, we can be told, where we can help us an audit office in speaking to the root cause of why some of these projects are taking so long to complete. But it is important that this hospital be finalized and be put to use, even if it's in phases, because they're just about to complete phase one. I hope they can do that very, very soon so that the people can start enjoying the facilities. As an audit office, we are very concerned about projects that take too long to complete or projects that are completed and then they store, they are not put to use, because those are value for money questions. A lot of money, funding and investment has been put in these two projects. So we would want to see them completed and be put to use.
Mtazamaji, mwisho wa taarifa za KTN leo, ila tu na kufahamisha kuambatana na uamuzi wa kesi ya kukata ama kutaka kuhalalishwa kwa ukeketaji hapa nchini, kesi ambayo uamuzi wake ulitolewa mapema jioni ya leo, kesi ambayo imetupilia mbali tatizo ama swala hilo. Kesho mwendo wa saa 5 hadi saa 7 kutakuwa na mada moja nzuri sana ambayo itazungumzia swala hili la kesi hii ya ukeketaji na ni kwa nini Kenya ipo mstari wa mbele kuzuia masuala ya ukeketaji ifikapo mwaka 2022, na vile vile kutakuwa na wageni hapa studio wakiwa na mjadala huu. Naomba usikose kuanzia saa 5 hadi saa 7 ukiwa na mwanahabari mwenzangu Lofty Matambo na wanahabari wenzangu maeneo mbalimbali ambao watakuwa na mijadala ambao wanachukua maoni kutoka kwa wananchi. Mimi naitwa Ali Manzu. Kesho ni siku panapo majaliwa.